Taarifa ya msiba ndio hivyo nimepata na mimi asubuhi.
Ndio.
Mtu ambaye alikuwa karibu sana na marehemu bado hajaniambia exactly sehemu ni wapi msiba utakuwa, ila msiba kwa sasa tunavyozungumza uko Kibaha, ila bado information zaidi haijatoka kusema kwamba watasafirisha au utakuwa hapo hapo Kibaha.
Okay.
Kwa hiyo na mimi pia nasubiria taarifa rasmi. Siwezi nikakwambia utakuwa hapo hapo Kibaha wakati bado kule hawaja confirm, kwa sababu pia niko nyumbani nasubiria, nikishapata taarifa msiba utakapokuwa ndo nifanye mchakato wa kwenda.
Sawa sawa, taarifa zimekufikia muda gani na tatizo kubwa ni nini labda kilichosababisha mpaka kifo chake?
Taarifa zimenifikia saa 2 kama na nusu hivi.
Ndio.
Na nimeambiwa alikuwa anaumwa, anasumbuliwa na kansa.
Okay. Asante sana ndugu yangu.
Haya.
Poa, shukrani sana.